Naona kipindi hiki wanafunzi ni wengi sana, au sio?
Sawa sawa.
Watu hawa, huu ni msimu wa likizo, watu wanakwenda majumbani.
Sawa sawa.
Kidogo na kwa majumbani bado kuna abiria wengine wa kawaida, au sio?
Sawa sawa.
Ambao nyinyi ndio mmepewa dhamana ya kuwachukua kuwarudisha majumbani.
Majumbani.
Ile Dar es Salaam huwa haihami, hata ukifika saa 3, saa 4, saa 5 huwa haihami Dar es Salaam, inabaki pale pale. Lakini uzoefu unaonyesha kwamba mmeanza kujisahau, kukimbia sana. Mimi nawafuatilia kwa karibu mno. Yaani nawafuatilia toka mnaondoka hapa mpaka mnavuka kia, mmoja baada ya mwingine. Uzoefu unaonyesha mmeanza kukimbia. Sasa nimekuja hapa kuwapa angalizo. La kwanza, kipindi hiki magari yamejaa kwa sababu ni msimu wa shule kufunga. Naona magari mengi yamekodishwa na wanafunzi, eh?
Sawa.
Wazazi wako huko wanasubiri watoto wafike salama. Sasa hii hadithi ya mapapala hususan mwendo, alafu unakuja kusababisha kizaazaa barabarani hapa, unasababisha majeraha kwa abiria wako. Mimi sitaki kusikia hadithi, sitaki kusikia. Tukubaliane kabisa kwamba gari kwa sababu inatembea barabarani, kuna changamoto inaweza kujitokeza, au sio? Changamoto itakayojitokeza barabarani, gari ikiwa na mwendo mdogo, hata madhara yake yanakuwa kidogo. Mwendo wa kasi unasaidia nini? Overtake ni za hovyo hovyo tu hivi, kutaka sifa tu za hovyo hovyo inasaidia nini? Ninyi, hii kazi ya driving ndio tegemeo la maisha ya watoto wako na ninyi, au sio? Tukikulukia, mimi utaratibu wangu nikikukamata na kuweka chini kwanza miezi 6. Nikikwanza miezi 6 ndio utakuja kuona thamani ya kazi ambayo unaifanya. Nimekuja hapa leo nataka niwaambie, fuateni utaratibu, au sio? Kila kazi ina miiko. Hata mimi kazi yangu na miiko, ili ku maintain discipline. Wako maabiria wanataka kushabikia mwendo. Abiria anayeshabikia mwendo mpuuze, kwa sababu itakapojitokeza jambo hata kuja kukusaidia hata mara moja, wala hata kwa upande wako. Lakini mbali ya kumpuuza, namba za simu si tumebandika kwenye mabasi yenu pale, tuambieni. Sisi polisi tuna mkono mrefu sana. Mtu mwingine anasema fimbo ya mbali haiui nyoka, eh? Lakini fimbo ya kwetu sisi ya polisi ya mbali ina uwezo kuua nyoka. Mtu anayeshabikia mwendo kama ni abiria kawaida, tujulisheni, jamani, humu ndani kwenye gari yangu kuna mtu anashabikia mwendo. Sasa mimi sitaki huko, nataka niwaambie. Watu wamechoka kulia. Watu wamechoka kulia. Wamechoka kusononeka kuhusiana na ndugu zao ambao wanapoteza maisha, wanapata ulemavu. Nitakaye mkamata, nimekuja kuambia leo, nitakaye mkamata katika eneo la mwendo kasi, nitakaye mkamata katika eneo la overtaking za hovyo hovyo, nitamshughulikia zaidi ya kawaida. Yaani nitashughulika naye kweli kweli. Jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani kwa mkoa wa Arusha anazungumzia, kila mahali tuko macho, tuna observe safari zenu kila mahali ambapo mnakwenda. Kwa hiyo jitahidi sana kufuata miko ya udereva.
Kuna competition between madereva, matajiri pamoja na abiria. Unavyochelewa kufika Dar es Salaam, abiria anampigia simu tajiri, anamwambia udereva wako anatuchelewesha. Alafu hapo hapo the way una kazi kesho. Kwa hiyo tunakaa tunatetemeka, mguu mmoja mguu nje, mguu mmoja ndani, na kazi zetu hazina security.
Kama wote mtakuwa kitu kimoja, wote mtakuwa kitu kimoja. Magari haya yanaondoka kwa ratiba moja ya saa 12, sawa? Na kama gari yataondoka kwa ratiba moja ya saa 12 na yote yatafika kwa ratiba moja kule Dar es Salaam, sifikiri kama kuna mtu ambaye atapiga kelele. Tutaizoea hali, lakini simu zetu mnazo. Tujisheni kwa message tu. Kwa mimi naendesha gari fulani, lakini tajiri yangu anashabikia mwendo 1 2 3. Sisi tutamfika. Hizo ni taarifa fiche, bila kumjulisha kwamba ni nani ametujisha, lakini tutamfikia. Na tukimfikia, tutakachokifanya yeye ndio atakuja kueleza kwamba tumemfanya nini. Umeelewa vizuri? Yeah.
Kuna ule mchoro wa onyo, ule mstari mmoja ule mchoro mmoja unaweza ukakuta roli linatembea spidi 20, alafu mbele kule mbele yako unaona kweupe, hakuna gari inayokuja, alafu linatubuluza labda msururu mrefu. Ukitoka askari anakuambia bwana, pale ni makosa, lakini kule mbele umeangalia kuko salama.
Mstari wowote wenye kufunga moja kwa moja umefunga kwamba usilipite gari la mbele yako, kwamba usilipite. Hata kama gari ya mbele yako inakwenda taratibu, yeye wa mbele yako ndio anayeona sawa sawa kule mbele.
Wewe unaona kwa kuchungulia tu, kwa kubahatisha bahatisha.
Anakuruhusu. Ameshakuruhusu, kaona mbele kuko salama, amekuruhusu kwamba bwana, mimi sina uwezo, pita.
Akili za tunasema akili za nani changanya na zako? Akili za kuambia changanya na zako. Yeye anaweza kuambia pita. Sasa wewe unaangalia alama na michoro barabarani kwamba je, alama hii kwa kule ambako nimefundisha niruhusu kupita. Sasa ukipita salama pita. Lakini tukikurukia kuna namna ambayo tutashughulika na wewe. Hilo lazima utambue. Yaani wakati wote wewe rafiki yako kuongea naye ni alama. Sio rafiki yako kuongea naye ni huyu conductor amekaa kwenye engine hapa. Rafiki yako kuongea naye wakati wote wa safari ni alama unazoziona barabarani. Na hizo ukizifuata kwa umakini, safari yako itakuwa rahisi na utafika salama bila kugombana na mamlaka ya aina yoyote. Hebu kaa hapo nyuma ya lori mpaka lori limalize ule mstari, alafu jaribu kulipita, alafu askari aje kusimamisha kwamba kwa nini umepita hapa, au sio? Kuna shida gani? Fuata utaratibu bro.